Kitwana, samani mara moja ndugu yangu, na shida kidogo. Maana najua sijui kama utakuwa umechoka sana, lakini samani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Ndugu yangu, maana naona kama uko sawa hivi, kuna tatizo bwana?
Ndugu yangu Mpapai, najua hii dunia. Na wenyewe wanasema kwamba ukizaliwa ndio utayaona. Na ukikua na wewe utayaona. Mimi bwana kwa kweli sipo sawa sana. Kutokana kwa sababu kuna vitu fulani vimenivuruga vuruga hapa katikati ya siku mbili hizi.
Unajua bwana Kitwana, niseme kitu kwamba mara nyingi mkizoeana, watu mnaozoeana kitabia lazima mtambuane. Kwa hiyo hata mimi jinsi ninavyoona tulivyokutana hapa na tunaagana, nikahisi kabisa kwamba wewe utakuwa una shida. Ehe, ndugu yangu, hebu niambie kitu gani ambacho kimekukuta wewe mpaka upo katika hali hii, hauna furaha?
Mimi bwana Mpapai kweli sipo sawa. Kwa sababu kwenye karia yangu ya maisha kuna vitu vimenikuta. Hususan kabisa kwenye hii familia yangu. Unafahamu kwamba mimi nina binti yangu kwa sasa anaishi pale kwa dadangu Tototo.
Ndio.
Lakini sasa yule binti yangu bwana, yani maisha anayopitia kwa sasa sio rafiki kabisa. Nilikuwa siamini kabisa kinachotokea kwake. Kwa sababu nilikuwa naambiwa tu bwana fanya hivi, fanya vile. Nilikuwa siamini. Lakini nilifuatilia. Kwa kweli bwana, dada yangu bwana ndo anahusika kwenye hili. Anamnyanyasa mtoto wangu. Kwa hiyo tangia siku ile sipo sawa, yani naona naumia moyoni mwangu. Ikiwa kama yule mtoto nimemlea kwa mazingira magumu sana. Na ninampenda sana mwanangu. Sasa moyo wangu ufurahi kabisa nikimwona yupo kwenye hali ile. Nafikiria sasa nifanye kitu gani kinaweza kikanisaidia au na mtoto wangu naye kakaa sehemu nzuri.
Kikweli bwana Kitwana, kwanza nikupe pole kwenye hili.
Asante sana.
Tena nikupe pole ya mara ya pili. Pole sana. Haya ndio maisha tunayoweza sisi kupitia. Na hicho niseme tu kwamba kilichotokea kwa mtoto wako ama kwa dada yako, anachokifanya kwa mtoto wako, kama amefanya kwa niaba ya kumfundisha sio jambo baya, lakini kama amefanya jambo kwa niaba ya manyanyaso, kiukweli atakuwa dada yako amekukosea na atakuwa ameikosea jamii, kwa sababu hiki anachokifanya yawezekana jamii itakuwa imemuona. Lakini kwenye hili huwa muda mwingine tunachoambiwa inabidi ukifuatilie, usiwe tu unapoambiwa jambo wewe ukalichukulia kwamba kama ni za sehemu ya dharau. Na mara nyingi tunapata taarifa kwamba kuna watoto wananyanyasika sana kwenye familia za watu wengine, na hasa tu pale mtoto anapoonekana sio damu yake, huwa panapotokea manyanyaso. Na hii ni watu ambao wale wenye roho mbaya. Kwenye hili ndugu yangu, hebu jaribu kupambania kwa huyu mtoto, manake huenda huyu mtoto anaweza kawa ndio taifa la kesho. Hebu lipambanie hili swala. Tena alipambanie kwa hali ya juu, kwa sababu wewe yule ndo mtoto wako, yule wewe ni dada yako. Kwa hiyo kwenye hili hapa kuna mazingira ya wewe kuwa ndugu na yule kuwa ni mtoto wako. Kwa hiyo jaribu kuwa makini kwenye hili.
Ndugu yangu Mpapai, mimi kwa kifupi nashukuru sana kwa usia wako na kwa ushauri mzuri. Sikutegemea kwamba ungeniambia maneno mazuri kama haya kunifariji. Nafsi yangu sasa na imani kidogo imeanza kupata vitu. Hata huko nilikotoka kuna baadhi ya vitu kidogo naye nimeanza kuambiwa. Mimi nishukuru tu kwa hilo ndugu yangu.
Na mimi kwa kupitia hilo, na mimi niseme asante tena, yafanyie kazi kuanzia sasa. Lakini ndugu yangu, tukiachana na hayo yote, na sitokuwa na maana kwamba la kwako linaweza likawa ni dogo ili la kwangu linaweza ikawa kubwa. Hapana. Isipokuwa tu kila mtu anapofikiwa na matatizo, linalomkuta ndio linamgusa kwenye nafsi au kwenye moyo. Kwa kusema hivyo, ndugu yangu Kitwana, Mimi kama ndugu yako Mpapai na tatizo.
Una matatizo gani ndugu yangu? Mbona nakuona uko safi?
Usafi sio unaweza kumfanya mtu aonekane hana matatizo. Unawezekana ukawa msafi lakini ukawa na matatizo. Tena hata kambale unayemwona anaishi kwenye maji lakini ana utelezi, ndio maana huwezi kula bila kumuosha.
Kabisa.
Ndugu yangu, mimi nafahamu kabisa wewe Kitwana kwamba mimi nimeoa au na mke pale nyumbani.
Ili nalifahamu.
Sawa. Na kama unalifahamu basi ndugu yangu mimi, ndugu yako mimi hapa, kwa kupitia hili, kwa kufahamu wewe kwamba mimi na mke, ndio tatizo lenyewe limeanzia hapa kwa huyu mke.
Hapo unataka kuniacha nje ya panda. Sijakuelewa vizuri. Una maana gani?
Bwana, kwa kweli shemeji yako sasa hivi imefikia wakati amebadilika sana kwenye mazingira ya kitabia. Yaani inafikia wakati kwa muda mwingi akitoka nyumbani harudi mapema, na sijui kwamba huwa anaenda wapi. Kila nilipojaribu kukaa naye, nikijaribu kukaa naye na nikiweza kuongea naye, majibu anayonipa hayaniingilia akilini, mpaka napata wasiwasi kwamba ni kitu gani ambacho kinachomkuta yeye au kinampata au kuna kitu gani kimemshawishi mpaka yeye anakuwa kwenye mazingira kama haya. Kiukweli kinanichanganya na nina mashaka kupitia hilo.
Papai hapa kweli shida. Na ndio kwa maana nakwambia hivi, ukiiona familia yoyote ile ilikuwa kubwa, basi hakosi mkubwa. Mimi niseme kupitia hilo, hapa yapaswa kuwa makini sana. Sasa hizi bwana, unaona, yapaswa kuwa makini kwa sababu shemeji akitoka huwezi jua mangapi anayafanya nje. Simaanishi kama kuna ubaya anaufanya, lakini sisi ni binadamu. Mimi sisemi kwamba labda ufikirie vibaya sana, ila cha kukushauri kwenye hili, jaribu kutuliza akili yako. Pale shemeji unapomwona anatoka, fanya mpango umfuatilie hatua kwa hatua, ujue anakuendaga wapi, ili ugundue tu kwamba kitu gani hapa katikati kinaendelea. Mimi najua hapa yani nahisi tuseme kwamba hapa kuna kitu, shemeji atakuwa na kitu tu. Na kama mgeni kabisa, tuna huyu sasa ni mgeni, na kwa nini awe anatoka sehemu hapa anachelewa kurudi nyumbani kama unavyosema? Labda pengine ndugu yangu nikuulize, kuna sehemu umemshamfahamisha yeye kwamba bana, mimi napenda uongeage hapa?
Uongo zambi, ndugu yangu Kitwana, sijawahi tena, sijawahi kabisa, zaidi ya siku moja. Kuna siku moja ndugu yangu yeye aliniambia ametoka, tena mimi nililala. Amefika pale ameniamsha, nikaanza kumuuliza mbona umechelewa, ulikuwa wapi? Akasema tu mimi nimeenda kusuka, kuna mtu alinikuja kuniomba hapa jirani wa mtaa wa pili nimsuke, lakini kwa sababu yeye alikuwa amebandika mboga nyumbani kwake alishindwa kutoka kuja aje hapa nimsukie hapa, kwa hiyo alitoka. Kwa hiyo alipumzika muda mrefu na kweli alirudi, alikuwa na hela ambaye yule ambaye aliosukwa ndo alimpa hela mke wangu. Na mimi nikasema hii basi utaitumia kwa niaba ya mboga. Kweli nilichukua na mimi mada ile ikaishia pale. Lakini kila siku inavyozidi kwenda imekuwa ni gumzo, kelele, mayowe, imekuwa yani tofauti kabisa na vile ambavyo nilivyokuwa namchukulia mwanzo.
Basi sawa bana, maana labda pengine wewe mwenyewe ukafikiria pengine uwivu, moyo kuuma nini, eh? Sababu yule mwanamke au rafiki yangu una uwivu.
Hapana ndugu yangu, uwivu ni sehemu tu ya upendo.
Ndio. Ndio.
Umeona bwana, ni sehemu ya upendo. Japokuwa ukizidi sana unaweza ukatengeneza matatizo.
Basi mimi niseme kitu, fanya vile ambavyo nilivyokuambia wewe, nifuatilie tu, pengine unaweza kugundua kitu, ana kitu kizuri pengine anachokifanya, afanye upumbavu, afanye mambo ya ovyo. Na kama kuna ubaya basi utaugundua, lakini usichukue kwanza jambo la haraka ukampiga ukamfanyia hivi. Wewe mchukulia kisiasa hivi hivi tu, na imani kuna baadhi ya vitu pengine utagundua. Sawa?
Ndio maana nashukuru ndugu yangu kwa kukutana hapa leo. Ni jambo ambalo kwangu mimi naliona la heri na tena yenye faraja tele, kwa sababu wewe ni rafiki yangu zaidi ya ndugu, au ni ndugu zaidi ya rafiki. Kwa hiyo niseme tu, ili kwa upande wetu wa mimi na wewe, ili ni sakata la mwaka. Kwa hiyo tulifanyie kazi, mimi nitalifanyia kazi Na wewe pia kalifanyie kazi hiyo.
Basi sawa. Bana, mimi niseme tu nashukuru sana.
Basi asante ndugu yangu.
Haya, kafanye hivyo.
Safari njema.
Haina shida ndugu.
Sawa.
Haya, kamsalimie kina shemeji sasa.
Haina shida ndugu.
Saizi mume wangu.
Safi, lakini sio salama.
Unaumwa?
Hapana. Kwani wewe hujui? Au unajisaulisha?
Amna mume wangu. Nakumbuka.
Unakumbuka nini?
Nilitoka hapa muda nilienda kwa marafiki zangu hapo chini.
We Mwinga, wewe usinitafutie matatizo mimi. Kwa hiyo unataka kuniambia yani juzi tu umefika hata mwaka hujachukua. Umeshaanza kuwa na marafiki kushinda mimi, si ndio?
Amna mume wangu.
Kaka, kwani vipi?
Dada, si muda wote huu ambao mimi nahangaika kukuuliza wewe maswali na muda wote nahangaika mimi yani kuumiza kichwa kumtafuta wifi yako, ndo saizi anatokea. Ndio maana namuuliza maswali alafu anajifanya kama yeye haelewi, alafu yani yupo.
Wifi yangu. Kwani ulikuwa wapi muda wote huu?
Wifi, nilikuwa hapo kwa marafiki zangu.
Yaani na mara hiyo, na mara hiyo wifi yangu ushapata marafiki mtaa huu? Kile wifi nikwambie kitu. Huu mji mimi naujua vizuri sana kuliko hata wewe. Yaani haunaga marafiki. Kwa hiyo usijifanye mjuaji sana. Umefika juzi tu hapa wifi yangu. Jaribu kuwa mtulivu kidogo, sawa?
Mke wangu Mwinga, umakini wako ndio utakufanya wewe sisi tuishi vizuri. Mimi nimemaliza. Chukua ndoo hii, kanchote maji mimi nioge.
Sawa mume wangu.
Tena ufanye haraka huko.
No. Kitwana. Baba Shani mume wangu. Baba
Ha? Ha? Mage?
Ni mimi mume wangu. Ni mimi mke wako.
Simama hapo.
Ni mimi mume wangu. Najua upendi kabisa kuiona sura hii mbele yako maishani mwako, ila ni mimi mke wako nimerudi.
Sasa kama unatambua kabisa kama sipendi kuiona hii sura katika macho yangu, umefuata nini nyumbani kwangu? Na kuuliza umefuata nini nyumbani kwangu?
Mume wangu, mimi nimerudi kwa ajili yako. Nimerudisha upendo wangu. Nimeona nini nimeshakosea nilichokifanya hapo mwanzo. Naomba nisamehe.
Nimekuambia usinisogelee.
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Nisamehe mume wangu. Tumlee mtoto wetu. Shani anapata shida, nimejua umuhimu wa mtoto wangu kwa mama, naomba unisaidie. Tulee mtoto wetu mume wangu.
Sikiliza wewe mwanamke. Wewe ulijawa na tamaa na ndio kwa maana ukapanga na hao malaya wenzako ili utoroke na kuniachia mimi mtoto nyumbani nikaraike naye. Hivi unatambua mimi jinsi gani nilivyokuwa naumia? Unatambua jinsi gani nilivyokuwa naishi na Shani? Alafu leo eti unarudi unasema mume wangu nisamee. Je, ingelikuwa kwako wewe ungefanyaje? Nakuuliza wewe, ingelikuwa kwako ungefanyaje?
Nimejua umuhimu na ndio maana nimerudisha moyo wangu. Naomba unisamehe. Tumlee mtoto wetu mume wangu. Tuangalie miaka mingapi mpaka leo hajawahi kuita mama. Naomba unisamehe ili mtoto wetu arudi mikononi mwa mama yake. Tafadhali naomba unisamehe.
Huyu Shani unamjua saizi na anaishi vipi?
Naomba unisamehe. Wewe ndio utakanijulisha mume wangu.
Ninyamazie domo lako. Nyamaza. Hivi wewe ungelikuwa na huruma na Shani, ungemwacha hapa nyumbani ukakimbia? Na kama kweli ungelikuwa una huruma na mimi, ungeniachia mtoto angali yupo mdogo kabisa. Hata ziwa hajaacha. Hivi ni mwanamke gani ulikosa haya? Eh? Weza kuwa wana uchungu na watoto wao. Kuna watu nikwambie wanahangaika kupata familia au watoto, wanahangaika mpaka kwenye kupitia kwenye kwa waganga wa kienyeji ili wapate watoto. Leo hii unamwacha mtoto kwenye mazingira mabovu kabisa kwa sababu ya upuuzi wako ya umalaya. Huna chochote cha kujitetea hapa. Wewe ulishapenda utamaa, ulishakuwa na tamaa na mali. Na ndio maana ukaniacha mimi kwenye maisha mabovu, ukakimbilia huko malaya zako kwenye wakupe pesa. Sasa nasikie. Hapa kwangu huna cha kujitetea na hutopata chochote. Kama ulipanga huko ulikotoka urudi hapa ili ummalizie Kitwana, umeshindwa. Hivyo bana, niache na Shani wangu, niache na maisha yangu. Nijue mimi jinsi gani nitaishi na mwanangu, atakuwa atasoma na hivyo hivyo nitafikisha pale pako ninapotaka mimi, na wala sio upokewe puuzi kabisa. Nielewe, huko ulikotoka ndio ugeuze macho yako na huko kurudie na uishie nyumbani kwangu, upaone kama kituo cha polisi kuanzia sasa hivi. Unanielewa? Nimeshakwambia toka nyumbani kwangu.
Nisamehe mume wangu. Naomba unisamehe mume.
Nimeshasema huna cha kujitetea, wewe ni mpumbavu.
Uwe na 7 mara 70 mume wangu, nisamehe.
Kumbe unielewe. Nasema kumbe unielewe. Sasa unaona nitafanya jambo ambalo toka nyumbani kwangu. Toka.